Ntibazonkiza amekuwa ni man of the match, yani mchezaji bora wa hiyo mechi ya fainali. Pia Fabrice Ngoma amekuwa ni mchezaji bora wa mashindano hayo ya Muungano. Pia golikipa bora ametoka Simba ambayo ni Ayubu Lakred, au sio bana? Na pia Simba kama Simba amejivunia sana kuchukua ligi hiyo ya Muungano mara baada ya Simba katika msimu huu kuwa na kiwango sio kizuri, mara baada ya mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado amekuwa nafasi ya tatu katika ligi ya NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania Bara. Na pia katika ligi ya klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League, pia Simba haikufanya vizuri kiasi hiko mara baada ya kufungwa nje ndani, yani ugenini na nyumbani pia alifungwa. Kwa hiyo hii ligi imewapa motisha sana sana Simba, na pia mashabiki wamefurahi mno mno mara baada ya Simba kuwa mabingwa katika ligi hii hapa ya Muungano Cup. Japokuwa mbali na watani zao Yanga kutokuwepo katika mashindano hayo na kusema kwamba wenyewe hawatoshiriki kutokana na sababu zao ambazo walizieleza hapo awali. Simba wamekuwa mabingwa wa ligi ya Muungano 2024. Nini maoni yako? Na pia unaonaje Yanga kukosekana katika mashindano hayo ya Muungano imekuwa ni sababu kubwa ya Simba kushinda? Je, Yanga angekuwa katika mashindano ya Muungano ligi au ya Muungano Cup, vipi Yanga angeshinda au Simba pia angeshinda? Niachie comment yako chini ya video hii. Mimi ni Salvani Kanikani, BigPresenter kutokea ChimnyengeOnlineTV. Nasema mpaka next time, subscribe. Nasema asante sana kwa kusikiliza. Mpaka wakati mwingine, uwe na siku njema.
ChimnyengeOnlineTV, the home of news and entertainment.